Pesa zimeingia katika maeneo yetu, na sisi ni vijana ambao kidogo tuna nguvu. Ukaona mtu anatokea nje ya ukanda wako anakuja kushiriki maendeleo ambayo kidogo yangekuingizia kipato. Yangu kwa serikali, kwa mtendaji wangu wa kata, mheshimiwa diwani na viongozi wengine, ni kumuomba atushirikishe, atupiganie kuhakikisha vijana tunapata ajira ndogo ndogo, hasa za uchimbaji vyoo na vibarua wakati wa kujenga.
Mshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea au kutusaidia kiasi cha milioni 170 kwa ajili ya sekondari inayojengwa. Hivyo basi, ninaomba kutokana na sekondari hiyo inayojengwa na sisi vijana tupewe, tuajiriwe kimda, kama tuajiriwe kimda katika kazi zitakazokuwa zinafanywa pale.
Nimeenda nikawatambulisha kwenye hizo fursa, yaani kama vile natambulisha mradi kwao. Nimetambulisha mradi kwa vijana wenzangu, lakini baada ya hapo hatua yangu ambayo naifanya, nimewatambulisha kwa viongozi wa eneo lile. Umeona pale viongozi wa kata nawaambia, hebu hakikisheni vijana wangu mnawapa kazi hapa, wanafanya kazi. Na maana tayari nishawatambulisha kwenye mradi, nishawaambia viongozi wa maeneo yale. Kitu ambacho mimi naenda kukifanya sasa ni kwenda ngazi ya wilaya kusukuma hili swala lifanyike, kwamba vijana wangu wahakikishe wanapata kazi pale. Pale nimeacha vijana wanajiorodhesha majina. Moja wameniambia kuna uchimbaji wa vyoo. Nimewauliza vijana, mwezi kuchimba vyoo? Wakaniambia tunaweza. Nikawaambia jiundeni kikundi hapo hapo, nyie muwe wamoja kuanzia leo, ili tuende tuone serikali inawaingizaje kwenye mfumo, waende wawe wachimbaji wa vyoo. Lakini zipo kazi nyingine, kuna kubeba vifusi, kuna kufanyaje, kugongelea sijui kokoto, kuchanganya mchanga na nini. Hizo kazi zote ziende kwa vijana ambao mimi ni kazi sasa niliyobaki nayo, kwenda wilayani kusukuma hili swala ili hao vijana waweze kupatiwa hizo fursa.